Shukuru sana, asante.
Wapi MCA wetu wa hapa jameni? Simama hapo MCA. Salimia hawa wananchi wako.
Habari, hamjambo. Mheshimiwa Rais, nataka unisikize vizuri. Hawa watu hawaja kuambia ukweli. Tuko na maji iko pale Ng'ethu Water. Hiyo maji inakunywa huko Nairobi, lakini watu hapa kwetu hawakunywi hiyo maji. Tulikuja tukapatiwa Karimenu damu hapa hivi, hiyo maji watu hapa hawakunywi. Ile kitu ingine ya mwisho tunataka kujengewa damu iko hapa Ndarugu tu. Kuongea ukweli, Mheshimiwa Rais, ile damu ingine iko pale juu, hiyo ingine iko hapa na ni like 3 kilometers. Tunaweza tukakuomba Mheshimiwa Rais, ndio ni kweli damu mtajenga, lakini si hapa, ni pale Ruiru tu anataka damu. Sisi tunauliza hii maji iko hapa kwanza tupatiwe tukunywe. Imagine maji inaenda Nairobi na hatupati hata maji ya kukunywa. Hizi magari zinaleta dawa huku za kuweka kwa maji zinatuharibia barabara na hatutengenezoi barabara. So tunakuomba kwa heshima, wacha kwanza tukunywe maji iko hapa kabla tufikirie hiyo ingine. Lakini nimesikia Mheshimiwa Kagombe maji kwake wanakunywa hii ya Karimenu damu imetoka hapa imeenda Gatundu South, lakini watu wa Gatundu North hawapati maji. So kwa heshima, wacha tukunywe maji kwanza, alafu iende kwingine. Na hizi vita ziko Kiambu, hakuna venye Kiambu tutaendelea na mbele tukiwa na vita. Tunaweza tukawaambia waheshimiwa wenye wako hapa hivi, sisi na gavana wetu tumeketi chini na tumesikizana. Ile kitu hawa raia wanataka na Wanjiku ni tuwafanyie kazi, na hatutaki vita zingine. Wacha nyumba yetu ikuwe ni nyumba yetu, sisi na gavana tutayarishe kila kitu. Asanti sana.